BMG, pamoja daima.
Ni katika shule ya msingi Buzuruga iliyopo manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, ambapo diwani wa kata ya Buzuruga Richard Machemba anapokea ugeni kutoka nchi za Kongo na Ufaransa uliofika katika shule hii. Ugeni huu unajumuisha wazungumzaji wa lugha ya Kiesperanto, lugha inayozungumzwa na watu wengi duniani. Wakiwa katika shule hii wanafurahishwa na mapokeo ya wanafunzi wengi kutaka kujifunza lugha ya Esperanto licha ya kwamba haiko kwenye mtaala wao wa masomo, lakini wanaamini itawasaidia katika maisha baadaye, kwani inaelezwa kwamba watu wengi wanaitumia lugha hii kuwasiliana popote duniani. Mkuu wa shule ya msingi Buzuruga C, Mwalimu Grace Gorani, anazungumzia ujio wa ugeni huu katika shule yake.
Kwanza kabisa nimefurahi kupata wageni kama hawa kwenye shule yangu. Naamini watoto wamewapokea vizuri, wamefurahi na wako tayari kujifunza kwa ajili ya manufaa baadaye, kupata marafiki na mambo mengine mbalimbali watajifunza. Shughuli nyingine labda wataweza kupata kujua desturi za kabila nyingine zilizo nje ya nchi yao, itawasaidia kwa mambo mengi baadaye.
Lakini je, diwani wa kata ya Buzuruga anazungumziaje lugha hii ya Kiesperanto?
Esperanto ni fursa ambayo inasaidia mtu kuweza kufanya mawasiliano, kuweza kutoka zaidi ya pale alipo katika kujiendeleza zaidi kwenye mambo mbalimbali. Lakini pia wamekuja kuangalia shughuli za maendeleo. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kijamii ni jukumu letu pia kualika ndugu na jamaa ambao tunafahamiana nao kuja kuangalia tunafanyeje, shughuli za maendeleo zikoje, zimekaaje.
Mwaka 1887 Bwana Zamenhof alitoa kitabu cha kwanza cha lugha hii ya Kiesperanto baada ya kuendeleza kwa takribani miaka 10, ambapo lengo lake lilikuwa kuifanya kuwa lugha ya pili kwa kila mmoja duniani baada ya lugha yake mama, ambapo inaelezwa kwamba mtoto kujifunza Kiesperanto kunamrahisishia kujifunza lugha nyingine kwa urahisi zaidi, na tayari lugha hii inafundishwa jijini Mwanza.
Esperanto ni lugha ambayo ina fursa nyingi, kwa maana kwamba ukijua unaweza ukafanya mawasiliano dunia nzima, badala ya kutumia lugha zingine hizo ambazo tumezoea kama Kiingereza, Kihispania, Kifaransa na nini. Unapokuwa umeifahamu lugha ya Esperanto tayari umepunguza lugha zingine za pembeni. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana kama Waesperanto wa Mwanza kupata wageni. Kwa kweli imetufanya tumeungana na dunia nzima niseme. Lakini pia kupitia lugha hii utaweza kufanya shughuli zako wewe, kama ni mfanyabiashara, kama ni mwalimu, kama ni mwanafunzi, itakurahisishia kufanya mawasiliano kiurahisi. Tunalo darasa la Kiesperanto pale mjini katika ofisi ya CCM kata ya Pamba, chumba namba 5. Ukifika pale utaweza kupata huduma zinazoendana na lugha ya Kiesperanto.
Ujio wa lugha hii si tu kwamba utaishia kutoa fursa kwa wanafunzi wa shule ya msingi Buzuruga kujifunza lugha ya Kiesperanto, bali pia ni mwanzo mwema wa ushirikiano katika shughuli mbalimbali za maendeleo katika kata ya Buzuruga.
Mi estas kongano kaj mi loĝas en Norda Kivuo, precize en distrikto Urutauí. Sed mi estis invitita kun sinjoro Jean-Pierre Marc, kiu invitis min iri en Tanzanion.
Kutoka kata ya Buzuruga, manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, naitwa George Binagi, BMG Habari, pamoja daima.
BMG, pamoja daima.